Unaweza kunieleza kipindi kilichopita tulishia wapi? Ha? Aha, Maharani.
Ah, samahani mwalimu.
Eh. Unaweza kuendelea.
Mimi na swali tofauti na ulichouliza.
Unaweza kuendelea.
Nini maana ya neno shikamoo?
Ah, shikamoo ni wanafunzi, ni nani anaweza akasaidia kueleza maana ya shikamoo ni nini? Eh? Hakuna. Ya, lakini sasa Maharani, hilo sio somo letu siku ya leo. Sio neno vizuri. Hebu naomba uvumilie. Vuta subira, kesho nitakuja maalum kwa ajili ya somo. Sawa eh? Tumeelewana vizuri?
Sawa.
Eh, ndio hivyo inabidi ukubali. Unajua haya masomo tunafundisha kwa utaratibu. Sio kwamba unakuja unabebesha bebesha tu somo juu juu. Hatuendi hivyo. Eh, jana tulishia wapi tumesema?
No, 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 yeah. Yeah. Shikamoo. Neno shikamoo.
Maharani, una maswali mengi sana ya kuniuliza.
Ni kweli bibi.
Najua hujapata jibu lake. Shuleni hawafundishi kuelewa, bali wanafundisha kukariri. Anayekufundisha wewe alikariri kutoka kwa mwalimu aliyemkaririsha. Kwa hiyo hata wewe atakukaririsha kile alichokaririshwa na mwalimu wake.
Ni kweli kabisa bibi. Kwa mfano kama tulivyokaririshwa kwamba eti mwanadamu wa kwanza alikuwa ni sokwe, na ni kitu ambacho sio kweli kabisa.
Asilimia kubwa ya watu hutumia neno shikamoo kama ishara ya kuonyesha heshima kwa mtu anayekuzidi umri. Lakini shikamoo sio salamu kama tunavyofikiria sisi. Salamu ya shikamoo ni lugha ambayo walikuwa wanaitumia mababu zetu kipindi kile cha ukoloni ili kutenganisha kati ya mtumwa na bwana. Wakati huo walikuwa hawasemi shikamoo. Aliyekuwa tabaka la chini alipaswa kumsalimu aliyekuwa juu na shika miguu, maana yake nashika miguu, na aliyekuwa na mkubwa aliitikia marhaba, maana yake asante. Hili neno shikamoo limekuja kutokea baada ya kuanza Kiswahili kuanza kufundishwa, ndipo tukapata neno shikamoo.
Ah, sasa nimeelewa kwa nini hutaki kuitikia hiyo salamu.
Sasa nakuomba na wewe kawafundishe wengine waachane na salamu ya shikamoo. Kwa mfano, asalamu alaikum, good morning, hata wangaluka na mengineyo. Kwa hiyo sisi tutatumia habari za asubuhi na mengineyo kulingana na muda au nyakati, si ndio? Maharani.
Sawa sawa sawa, nimekuelewa vizuri bibi. Nafikiri hapa nitakuwa nimekufikisha.
Aya, asante mjukuu wangu.
Mimi ngoja ni wahi.
No, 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 yeah. Yeah. Shikamoo. Neno shikamoo. Oh, shikamoo. Neno shikamoo linanichanganya. Wengine wanasema ni salamu, wengine wanasema.
Good morning, sir.
Yes, good morning. How are you?
Fine. Good morning, madam.
Habari za asubuhi mwalimu.
Una matatizo?
Hapana, sina matatizo.
Una matatizo wewe, nakuuliza eti? Wewe umenisalimiaje? Wewe unanisalimia mimi za asubuhi, mimi saizi yako?
Kwani hiyo salamu ina shida mwalimu? Mbona mimi naona iko kawaida.
Piga magoti, piga magoti.
Shenzi kabisa huyu. Hivi wewe wa kunisalimia mimi habari ya asubuhi na habari za saizi?
Mbona ni salamu ya kawaida tu mwalimu.
Wewe lala chini, lala chini.
Marhaba. Hamjambo? Vizuri. Habari za nyumbani? Nzuri. Nzuri eh? Ndio. Sawa sawa. Haya, karibu. Asante. Mahram.
Naam.
Hebu inuka. Njoo huku. Haya, nenda kakae pale, yaani nenda ukapige magoti pale. Tumeelewana vizuri? Haya, pita haraka. Piga magoti. Piga magoti haraka. Atulia tuone.
No, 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 yeah. Yeah. Shikamoo. Neno shikamoo. Oh, shikamoo. Neno shikamoo linanichanganya. Wengine wanasema ni salamu, wengine wanasema sio salamu. Neno shikamoo, ni muamini nani? Ni muofu nani? Neno shikamoo, yeah. Neno shikamoo lina maana gani? Mbona mimi sielewi? Ni mwamini nani? Ni muamini nani? Shikamoo.